Baada ya Rebo ya Wasafi kumzawadia gari msanii wao mpya ambaye ni Zuchu, kumekuwa na stori nyingi ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii huyo, na huku watu wakilinganisha na msanii wa Harmonize ambaye ni Ibra. Kumekuwa na stori nyingi ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaanza kusema kwamba nani ambaye amepata bahati ya kusainiwa kwenye rebo ambayo inamjali, yani rebo ambayo inajali wasanii wake, kutokana na kile ambacho kimeendelea siku ya jana kwenye kipindi cha Big Sunday ambacho kinaruka kila Jumapili kupitia Wasafi TV. Sasa kumekuwa na maswali mengi baada tu ya msanii huyo Zuchu kukabidhiwa gari aina ya V8, na of course gari hiyo ni mpya kabisa na aliweza kukabidhiwa funguo kwa mara ya kwanza live pale Wasafi TV akiwa anafanya show hiyo, na of course baada ya show hiyo kumalizika, Zuchu akapata muda sahihi wa kuikagua gari yake na akawa na uhuru sasa wa safari baada ya kupewa hiyo gari, kwamba popote ambapo Zuchu anahitaji kufika basi sasa hivi atafika kwa wakati. Sasa watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiuliza kwamba hii gari ambayo amepewa Zuchu ni mkopo ama vipi, kwa sababu tukiamini kabisa kwamba kwenye rebo hiyo kumekuwa na sheria nyingi ambazo zimewekwa kwenye mikataba yao, kwenye makubaliano yao of course. Sasa watu wanasema kwamba labda imekuwa ni kwamba wamekopeshana, yani rebo ya Wasafi imemkopesha Zuchu, baada ya muda fulani ataweza kulipa pesa hiyo, kwamba kila mwezi atakuwa akitoa asilimia kadhaa hadi pesa ya thamani ya ile gari itavyofikia mwisho. Sasa kana na tukio hili ambalo Wasafi jana wamelifanya kwa msanii wao mpya ambaye ni Zuchu, watu wengi wamejiuliza maswali mengi kwa msanii Harmonize ambaye anamiliki rebo yake ya Konde Gang, na tumeona msanii wa kwanza ambaye ametambulishwa ni Ibra, lakini Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza kwamba mwezi wa 8 ataweza kuwatangaza wasanii watatu mfululizo, kitu ambacho watu wengi wamesema kwamba mbona kama Harmonize anakurupuka hivi, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa Wasafi umetangaza msanii mmoja tu, lakini tuliambiwa kwamba kuna wasanii wawili ambao wameongezwa ambao ni Zuchu na msanii mwingine ambaye ni inasemekana kwamba ni Anstone, lakini hakuna uhakika zaidi. Sasa mbona Wasafi hawajatangaza wasanii wote kwa mara moja, lakini Harmonize anataka kutangaza wasanii watatu kwa wakati mmoja, huku tukiangalia kwa upande wa Ibra bado hajafika mbali zaidi, lakini japokuwa amepokelewa kwa ukubwa, lakini angetumia nguvu yake kubwa kuendelea kumtangaza Ibra, kumpeleka kimataifa zaidi, lakini pia Ibra hajaanza kupiga show yoyote, lakini pia Ibra hajapata usafiri, lakini kwa msanii wa Wasafi Zuchu amepewa usafiri wake, lakini Wasafi bado hawajaleta tamaa ya kutaka kumtangaza msanii mwingine. Kwa mwaka huu nadhani kwa upande wa Wasafi hawatomtangaza msanii mwingine kabisa, kwamba Zuchu ataendelea kufanya vizuri baada ya kukaa sawa kufika kimataifa, basi wataweza kumtangaza msanii mwingine. Lakini upande wa Harmonize msanii wake bado hajafika mbali, lakini anatamani kuwatangaza wasanii wengine watatu. Sasa iko kitu kimekuwa kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona kama Harmonize msanii wake hapati raha kama huyu ambaye amepata bahati ya kusainiwa na rebo ya Wasafi, kwamba amepewa gari sasa hivi, lakini wa Harmonize hadi sasa hivi ana usafiri, anatumia magari yale yale ya Harmonize. Sasa kwa upande wako niachie comment niambie kwamba hiki ambacho watu wanazungumzia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anaweza kusimamia wasanii ama kutoa wasanii wapya, lakini Harmonize kama anakurupuka, kwa sababu tukiangalia hata jinsi ambavyo ameweza kumtangaza Ibra alikuwa kama hajajiandaa hivi baada tu ya Wasafi kumtangaza Zuchu, lakini haikuchukua muda, wiki kadhaa tu mbele kama wiki mbili hivi, Harmonize naye akatangaza msanii wake ambaye ni Ibra. Lakini hata ukiangalia kwenye maandalizi ya Ibra kama alikuwa bado hajaandaliwa vizuri, ukiangalia kwamba alikuwa na muonekano tofauti, sio ule muonekano wa kistaa, hajapelekwa gym na nini. Tunafahamu kabisa kwamba ukihitaji kumtoa msanii mpya lazima umtengenezee mazingira mazuri ya muonekano, kwamba unampeleka gym na nini na vitu kama hivyo, anafanya lieso mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo watu walijadili kwamba kwa upande wa Harmonize mbona kama anakurupuka, anataka kushindana na Wasafi, lakini bado hajajipanga. Lakini tena sasa hivi tunaona kwamba Harmonize anataka kutangaza wasanii watatu mfululizo, lakini Upande wa Wasafi wao wametangaza msanii mmoja tu ambaye amefanya show juzi. Tumeona jinsi ambavyo amefanya show yake, kiingilio cha chini ni 50,000, lakini kwa upande wa Ibra ambaye ni msanii wa Harmonize bado hajafanya show yoyote, kitu ambacho watu wengi wanajaribu kujiuliza kwamba mbona kama Harmonize anaenda mbio sana, kwamba anataka kuwa na rebo kubwa ghafla, kwamba anamiliki wasanii wengi kwa wakati mmoja ili kuweza kushindana vizuri na Wasafi ama vipi? Kwa sababu tukiangalia kwenye rebo ya Wasafi kuna wasanii mbalimbali, tukiangalia Rayvanny, tukimwangalia Mbosso, tukaangalia pale kuna Lavalava, kuna Kwendarini, lakini pia kuna Zuchu. Kwa hiyo kuna wasanii takriban watano hivi ukilinganisha, ukimwacha Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Konde Gang kuna msanii mmoja tu, na ukimjumlisha na Harmonize mwenyewe basi kuna wasanii wawili ambaye ni Harmonize pamoja na Ibra. Lakini yeye amesema kwamba anatangaza wasanii watatu, kwa hiyo ukijumlisha watatu na yule mmoja alikuwepo watakuwa wanne, kitu ambacho kwa upande wa Harmonize anaamini kabisa kwamba atakuwa na ile timu mzima, yani timu ambayo imekamilika, timu ambayo ina wasanii wakali na wasanii wengi. Sasa hiki kitu pia watu wanakitafsiri kwamba Harmonize kwamba anajipanga kwa vita, kwamba baada ya kutambulisha wasanii hao basi wataanza kuchuana na Wasafi, kwamba Wasafi kwa mfano Rayvanny akaachia nyimbo, basi labda Ibra ama wasanii wengine hao watatu wanaokuja nao, kati ya hao mmoja ataachia nyimbo, kwamba pindi ambapo Wasafi wataachia nyimbo na yeye pia kwenye rebo ya Konde Gang msanii mmoja ataachia nyimbo, kwamba upinzani sasa utakuwa mkubwa. Lakini pia tukiamini kwamba muziki wetu pia utaendelea kukua, kupeleka kimataifa zaidi, lakini pia tukiamini kabisa kwamba Harmonize akiwa na wasanii wengi, Diamond Platnumz akiwa na wasanii wengi, lakini pia Alikiba akiwa na wasanii wengi. Kwa hiyo kutakuwa na upinzani mkubwa kwamba Konde Gang wanafanya kitu kikubwa, Wasafi wanafanya kitu kikubwa. Pia kwa upande wa Alikiba pia kwenye rebo yake ya Kings Music pia wanafanya kitu kikubwa. So kutakuwa na upinzani mkubwa na mashabiki wa muziki tutakuwa tukienjoy kuona muziki mzuri, muziki wenye upinzani. Of course inaweza ikawa ni moja sababu ya muziki wetu pia kukuza, kupeleka kimataifa zaidi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako pia utaniambia kwa hiki ambacho kimezidi kutrend kwa upande wa Harmonize na ule upande wa Diamond Platnumz kumkabidhi ama kumzawadia gari la aina ya V8 msanii wao mpya ambaye ni Zuchu, kwamba asipate shida kwenye swala zima la usafiri, kwamba usafiri kwa upande wake uwe masaa 24, kwamba popote ambapo anataka kwenda kama studio iwe saa 6, saa 9 usiku aweze kufika kwa wakati, lakini pia sehemu mbalimbali aweze kwenda kuto kuleta usumbufu kwenye management kwa ajili ya usafiri, lakini pia aweze kujificha. Unajua tena kwamba msanii anahitaji kujificha sana ili kutengeneza brand kila sehemu ambayo anahitaji kwenda aweze kwenda na usafiri wake, lakini pia asionekane kila sehemu ili kutengeneza ile attention, kwamba akihitaji kufika sehemu fulani akiwa labda na event, ili watu wengi watamani kwenda, kwa sababu sio mtu ambaye anaonekana kila sehemu. Lakini msanii akiwa anaonekana kila sehemu inakuwa mieyusho kwamba msanii gani huyo, kila sehemu anaonekana mtaani, unaweza kumkuta mtaani, unaweza kumuona sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Wasafi wameamua kumpa usafiri msanii wao ambaye ni Zuchu, kwamba popote ambapo anahitaji kwenda au na usafiri wake. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section ambayo kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ili uweze kupata update zaidi na zaidi.